Na mtazamaji, watu 14 wameaga dunia leo nchini kutokana na maradhi ya COVID-19. Serikali imetangaza mpango wa kufungua vituo zaidi vya kupima virusi hivyo katika kaunti. Haya yanajiri huku shirika la afya duniani likichapisha takwimu zinazoonyesha kuwa bara Afrika limefikia idadi ya watu milioni 1 walioambukizwa virusi vya korona.
Waziri wa Afya Mutahi Kagwe ametaja ukosefu wa vituo vya kupimia virusi vya korona kama kigezo kikuu katika vita dhidi ya COVID-19, akibaini mpango wa kufungua vituo viwili katika kaunti za Kisii na Kakamega ambazo kwa sasa zinatuma sampuli zao hadi Kisumu kwa vipimo.
We know that the demand is huge, and the idea of going all the way to Kisumu, taking samples there, I know that is a big challenge. So we are trying to place as many centers as possible, possibly one here, one in Kakamega, and then so that people can have faster ways to visit.
Kwa idadi ya waliofariki kutokana na virusi hivyo ikifika 413 baada ya watu 14 zaidi kufariki leo. Katika sampuli 6814 zilizopimwa kwa saa 24, watu 727 wamethibitishwa kuambukizwa virusi vya korona na kusababisha jumla ya maambukizi nchini kufikia watu 25,138. Habari njema ikiwa kuwa jumla ya waliopona imefika watu 11,118 baada ya watu 674 zaidi kupona. Kaunti ya Nairobi ikizidi kuongoza kwa maambukizi. Kaunti za Kajiado, Kiambu na Machakos pia zikiandikisha idadi kubwa ya maambukizi leo. Haya yanajiri huku mhadhiri wa chuo kikuu cha Nairobi Ken Ouko aliyefariki kutokana na maambukizi ya korona akizikwa. Vilevile muuguzi Maureen Awuor aliambukizwa akiwa kazini katika kaunti ya Homa Bay akipumzishwa leo nyumbani kwao.
Let us try to help our people and help each other and ensure that we keep safe. And by the grace of God, we will cross this bridge.
Haya yanajiri huku shirika la afya duniani likibaini kuwa bara la Afrika sasa limenakili visa milioni 1 vya COVID-19 huku watu 690,000 wakipona na watu 22,000 kuaga tangu Februari mwaka huu baada ya Egypt kunakili kisa cha kwanza cha korona barani. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.